Hii ni PPTV.
Kwezi ambaye ni kaimu shehe wa mkoa wa Simiyu ameyasema hayo wakati wa iftar iliyoandaliwa na mdau wa maendeleo wilayani Busega, Dr. Raphael Chegeni, na kuwakutanisha pamoja viongozi wa dini, na moja ya lengo ni kumwombea Rais Samia Suluhu Hassan na amani kwa Watanzania.
Kwa hivyo tunaomba kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na hivyo tunamwombea hekima itokayo juu, hekima itakayomwezesha kufanya vizuri na hatimaye kuleta amani katika umoja wa taifa letu.
Dumisha amani baina yetu sisi wananchi wa Tanzania. Dumisha upendo baina yetu sisi na watawala. Hakuna anayeweza kufanikisha haya isipokuwa ni yeye Allah.
Mara baada ya sala na dua ya kumwombea rais, amewakumbusha viongozi wa dini kulinda amani ya nchi kupitia mahubiri yao.
Na tumekwisha wekeana taratibu katika kamati yetu ya amani kwamba pasitokee shehe au mchungaji au padri atakayehubiri ndani ya kanisa lake au msikiti wake kuwachonganisha baina ya Uislamu na Wakristo. Tumekwisha kubaliana kwamba mahubiri yote yanatakiwa yawe ya kuwajenga imani waumini wetu katika nyumba za ibada.
Baadhi ya wakazi wa Busega wamesema Tanzania ni moja, hivyo wanapaswa kuilinda.
Tanzania ni nini? Tanzania ni mimi na wewe. Kwa nini tuko Tanzania? Kwa sababu tumezaliwa Tanzania. Kwa nini tuna furaha? Kwa sababu uongozi uliopo umetutia amani, utulivu, na hasa hasa sasa kila mmoja anajivunia kuwa Mtanzania.
Mkuu wa wilaya Busega Faiza Salum anaahidi kushirikiana na viongozi wa dini.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mchegeni, ni baraka pia sisi kwetu wasaidizi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba kupitia tukio hii ambao umeliandaa, basi na sisi tutapata baraka ya kuombewa dua sisi pamoja na wanabusega wote. Basi tutaendelea kushirikiana na wewe katika mambo mbalimbali ya kuijenga Busega yetu.